Kwamba Chama ni yule yule yule, hawezi kumtoa. Shomari Kapombe ndio yule yule, hakuna mwingine. Zimbwe Junior ndio yule yule, hakuna mwingine. Wachezaji wakiwa wanagombanishwa namba, kugombania namba, maana yake kila mmoja akipewa nafasi atadeliver more kwa jitihada kubwa ili aonekane. Angalia Clement Mzize alivyoingia ndani. Work rate aliyoitoa, performance aliyoitoa, kwa sababu anataka namba. Anampiga Tshabalala vikumbo, anapiga, anasimama, anagonga miguuni, lakini mwanaume anasimama, ana drive kulia, anapiga assist ya kushuka katikati, ana score.
Toa assist mbili.
Bwana mdogo Clement Mzize. Sio kwa sababu gani? Kuna kitu anakitaka kwenye maisha yake, anataka aaminike, anataka apewe namba, anataka awe kikosi cha kwanza, anataka mafanikio makubwa. Wachezaji wa Simba wameanza kuridhika, watakiwa kuwa hivyo, na hii inatakiwa awepo mtu wa kuwakemea. Wachezaji wasicheze chini ya kiwango, wanakuwa wanaridhika mapema, hawatakiwi kuridhika kwa sababu bado hata kombe cha Afrika hatujachukua. Unaridhikaje mapema? Unaelewa?
Ligi yenyewe na misimu miwili hamjachukua.
Yes, kwa hiyo lazima wacheze kifaza, wanacheza kama wameridhika. Wacheze wa kujitoa kwa jasho na damu. Unaona mchezaji wa Simba akipoteza mpira, anarudi kwa kutembea. Yanga wanachukua na react haraka na score. Kuna pasi moja alipiga Saido kwenda kwa Bareke. Nadhani kwa Bareke kwa Saido akaipoteza pale katikati, kanyang'anywa na Stefan Ki, anadribu mara 8. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna kiungo wa chini mkabaji hata kumshika shati, hata kumgasigasi hayupo. Eneo la katikati lote ni ombwe, kuanzia kiungo wa juu wa chini mpaka defense, central back pauta. Ki Stefan anapita huyo huyo huyo, anatoa assist.
Sawa, Dokta, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana blame kwenye selection ya mwalimu ya squad. Mara baada ya mchezo yalizungumzwa mengi sana kwenye uchaguzi hususan eneo la goalkeeping.
Ndio. Ndio. Mimi ni mmoja wapo watu ambao kikosi cha jana kwanza Aishi Manula hakupaswa kucheza kabisa na wala hakupaswa kuwa sababu. Unanielewa? Alipaswa kucheza Ali Salim ambaye kidogo ana consistency na kidogo amecheza michezo mingi zaidi ya Aishi Manula. Aishi Manula ametoka majeraha, ni mwezi wa 7 alikuwa amefanyiwa operation nyama za paja. Amerejea labda mfupi, ameanza mazoezi. Mechi moja ambayo ameipata ya kirafiki ya mazoezi ni mechi ile ya dhidi ya Dar City. Sio nzuri. Baada hapo hakupata mechi yote ya ushindani ambayo ingeweza kumweka katika level ambayo ni nzuri ya kupata match fitness na kuona kwamba huyu anafaa kucheza mechi kubwa in intense na pressure kubwa kama hii ya Kariakoo Derby. Leo unamwamsha usingizini unampa mechi kubwa kama hii. Angalia hata kupiga jana mpira kwa na kitete. Nguvu tu za kupiga mpira ilikuwa hana jana, angalia. Mpira ulikuwa uvuki kwenye mstari wa katikati. Aishi Salim Manula. Sio umemuona?
Lakini alifanya baadhi ya saves.
Hata kama alipaswa kudaka pale ni Ali Salim. Na wala sio Aishi Salim Manula. Kweli kabisa nakwambia bro. Kimpira mimi najua mpira brother. Unajua mimi mpira, mimi najua mpira. Alafu nimepita mikononi mwa watu wanaojua mpira. Sio nzuri. Kamuulizeni Yos Kamika kanifundisha mpira, TD kanifundisha mpira pale Makongo. Yes, amenifundisha mpira pia amenifundisha physics form 5 form 6. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF, mimi ni mwalimu wangu, kanifundisha mpira Makongo, kanifundisha pia form 5 form 6 physics. Wakati nasoma PCB pale Makongo. Ulizeni, mimi mpira naujua. Nimepita chini ya watu wakubwa naujua mpira, naujua kutazama, kucheza, nimecheza mpira. Ali Salim ndio anatakiwa kudaka jana, sio hakuna mwalimu yote duniani anajua mpira akupangie mtu anatoka majeruhi miezi 7. Mimi na siasa na ile na namba na Manula kuingia ndani. Kuna maelekezo labda kuna mtu alishauri au alipendekeza Manula adake.
Wasiwasi wako ni upi?
Na kama kuna mtu alizainiwa alipendekeza Manula adake jana, katukosea sana na Simba na hatufai kuwepo ndani ya Simba.
Kwa hiyo unahisi kocha alipangiwa squad ya jana iliyocheza
Anahisi kama vile kuna mtu alipendekeza Manula adake, sina uhakika.
na wanao?
Lakini uzoefu wake labda uliaminishwa kwamba akasema huyu mzoefu, hawa wengine wanaruhusu magoli, ngoja tumpe nafasi Aishi ambaye ni mkongwe na mzoefu.
Uzoefu gani bwana? Na uzoefu ndio, lakini amekaa muda mrefu nje hajacheza. Experience matters. Ndio maana wewe Sostenes ukienda kuomba kazi kwenye kampuni ya media utaulizwa umefanya kazi wapi, tupe experience yako. Bwana, nimefanya kazi Multimedia, nimefanya kazi si wapi, sio? Experience matter. Unaelewa vizuri? Ni kweli ana experience tunajua, lakini amekaa muda mrefu nje ya game, hana ile test. Unaelewa vizuri? Mwili muscles hazija contraction, relaxation na contraction ya muscles bado hajakaa kwenye marapaki. Unajua muscle ina biochemistry yake, muscle ya misuli ya kutanuka na kujikunja kwa ajili ya kuruhusu energy kuingia kufanya kazi. Hiyo ni biochemistry na kupeleka shuleni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji bado alikuwa bado hajakaa kwenye utimamu ule. Sio nzuri? Ametoka kufanyia operation ya nyama za paja. Hata hiyo tu tissue generation ilikuwa bado healing process inawezekana pia ilikuwa sio kwa kiasi hicho kikubwa. Unaelewa vizuri?
Kwa sababu unapofanya operation ya nyama za paja unakuwa umeua cells pamoja na tissue kwenye localized area au kwenye localized eneo, kwenye eneo husika. Sasa ukiua hiyo, maana yake paka uanze kuinduce, uanze kuproduce au kugenerate new tissues ambazo zitaweza work out with muscles, maana yake it can take a time. Na unapoitumikisha muscles, maana yake ile contraction na relaxation yake ina take place. Sio kwamba unaanza tu hapo hapo. Ndio maana unapoingia gym ukaanza kunyanyua vyuma upate hapo hapo milibodi likubwa likifua hivi, kwa sababu muscles zinakuwa zinafanya muscle adaptation kulingana na time. Sio unaona nzuri? Yes.
Dokta, walikuwa wanazungumza sana Yanga baada ya kumpiga goli 5 Asasi, goli 5 alipigwa JKT, KMC, wakawa wanasema mara timu wanapiga timu dhaifu, mara mechi zinauzwa, lakini alikuwa anaimbwa Stephane Aziz, Maxi, Pacome au jamani hatari, wakawa wanasema wanakutana na timu vibonde. Wewe sasa baada ya kuwashuhudia jana, unayakubali haya kwamba yalikuwa ni ya kweli?
Maxi ni mchezaji mzuri. Na hata huyo Pacome mchezaji mzuri. Aziz Ki tushasema ni mchezaji mzuri. Ndio maana sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kufanyaje? Kumfuata sokoni kutaka kumnunua, baadaye ikashindikana akaenda Yanga Africa. Si unaona nzuri? Kwa hiyo hakuna aliyesema si Stefano sio mchezaji mzuri. Mimi hujawahi kusikia nasema Stefano sio mchezaji, ni mchezaji mzuri. Hata huyo Pacome mchezaji mzuri. Kikubwa jana tumezidiwa mifumo, tumezidiwa mbinu. Wao wamekuwa na mbinu zaidi yetu sisi, tukaadhibiwa makosa madogo madogo ya kitoto ya kujirudia ndio yamepelekea tukafanyaje? Tukaadhibiwa. Lakini Kevin Mavinga hapaswi kuendelea kuwepo Simba. Yule video analyst wa Simba hana msaada sasa hivi, lakini pia unamzungumzia fitness coach wa Simba Hetegizimana hatoshi kuwepo kuendelea Simba. Ni mtu ambaye anatakiwa afukuzwe, mpaka leo ameshafukuzwa kwa sababu fitness level ya wachezaji wa Simba iko very down, iko chini. Miili ya wachezaji wa Simba haipo timamu kupambana mikiki mikiki migumu. Kidogo mchezaji ambaye unamuona ambaye fitness level yake iko juu ni Kibu Dennis peke yake, labda na Fabrice Luamba, unaelewa? Lakini wengine wanakuwa wamechoka, wanachoka mapema. Yaani dakika 90 watamani mpira wahi kuisha kwa sababu fitness level iko. Kazi ya mwalimu wa fitness level ni kuiandaa miili. Biochemistry rudi darasani, biochemistry ni kuandaa miili ya wachezaji, utimamu wao kuelekea mechi husika, unaelewa vizuri. Sasa kama umuandae Chama, umuandae Baleke kuelekea timu ngumu kama Yanga ambayo inatumia nishati, energy, inatumia nguvu, sio nzuri. Kwa nini uendelee kuwepo naye kosa Simba? Utufai. Lazima ajifunze kutengeneza miili ya wachezaji kulingana na mahitaji husika ya mechi. Unajua intensity unayoipata kwenye mechi ya Yanga ni tofauti na unayotest kwenye mechi ya EF, ni tofauti na unayoipata kwenye mechi ya Prison, ni tofauti na unayoipata kwenye mechi ya Dodoma. Unaona vizuri? Kwa hiyo mwalimu kuna kitu tunakiita fitness level assessment, namna kuassess fitness level ya mchezaji mmoja mmoja kulingana na mechi na unakwenda kuiapproach. Je, huyu wewe Chama kwa fitness level hii wewe unaweza ukapambana na Yanga? Hapana. Nafanyaje? Kazi yangu ni kupandisha fitness level yako kuwa juu ili uweze kupambana na Lidi Aucho, uweze kupambana na Pacome na watu wengine. Hiyo ndio kazi ya idara ya fitness. Unaweza ni watu wanakaa darasani wanasomea, sio na sio ujanja ujanja. Kwa hiyo Hetegizimana hatoshi kuwepo Simba. Ukiangalia Simba ambavyo hatuna wachezaji wetu wengi hawana speed, hawana kasi, hawana pumzi. Hiyo direct football tucheze vizuri kwa sababu hatuna pumzi hiyo. Kwa sababu mpira wa kasi na wachenga na wa speed unahitaji mtu mwenye fitness level ya hali ya juu kama Kibu Dennis. Unaona Kibu Dennis baada ya kutoka mpira ukafanyaje? Upande wa Simba mpira ukawa umeisha. Manake Kibu Dennis ndio star wa Simba, alikuwa anamsaidia, alikuwa anaficha makosa mengi ya Shomari Kapombe kwenye eneo lake. Alikuwa anapanda ku overlap, anakaba, ana speed, ana mbio, anarudi kuzuia kwenye eneo ambalo alikuwa anahudumu Max Nzengeli mpira. Ndio maana unaona makosa ya Tshabalala ya Shomari yalikuwa yanaonekana. Alivyotoka ikawa ni shida, timu ikaisha kabisa, kwamba hakuna mkabaji. Chama kinyang'anywa mpira atembea, Baleke kinyang'anywa mpira atembea, Saido atembea. Kwa hiyo timu nzima wakabaji wawili au watatu dhidi ya timu watu 10 wanaokaba na kwa kasi, wanaozuia kwa kasi, wanaokimbiza kwa spidi, utaanza kufungwa kaka.
Shukrani sana.
Kwa hiyo kikubwa, mwalimu wa fitness hatumtaki, tuletee mwalimu mzuri ambaye anaweza kuandaa wachezaji wetu kwenye level nzuri ambayo watakuwa kwa tayari kutimamu kimwili kupambana na opponent mwingine. Kingine tunaenda dirisha dogo, tujisahihishe mapema kabla hatujatia.